Nani? Kama Bwana ndiye tegemeo letu, hatuna haja ya kuhofu wala kutembea na uoga. Tuliposoma maneno haya, kuna kitu kimoja nilianza kwa kusema. Sema Daudi alikuwa ni mtu ambaye alichaguliwa, alipata hii neema. Mimi na wewe tumechaguliwa, tumepata hii neema. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema alituchagua kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pamoja na mambo yote, pamoja na kuchaguliwa kwa Daudi, pamoja na nafasi ambayo Mungu ana, pamoja na nafasi ambayo anatambulika mbele za Mungu, maisha yake yalikuwa na vita usiku na mchana. Maisha yake yalikuwa na vita kila saa, kila wakati. Lakini Daudi alijua siri ya ushindi wake. Sijui wewe kama ulijua siri ya ushindi wako, ila Daudi alijua siri. Anasema hivi, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo nitalitimiza. Manake nalo nitalitenda, nalo nitalitimiza, nikae nyumbani mwa Bwana. Alijua kwamba siri ya ushindi wake ni kukaa uweponi mwa Bwana. Wengine wanafikiri kukaa nyumbani mwa Bwana ni kuingia kama hivi hekaluni, ni kuingia kama hivi kwenye hili hema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kukaa uweponi mwa Bwana, popote unapokuwa, uwe uweponi mwa Bwana. Iwe kazini, uko katika uwepo wa Bwana. Iwe nyumbani, uwe katika uwepo wa Bwana. Iwe ofisini, uwe katika uwepo wa Bwana. Iwe popote unapokuwa, uwe katika uwepo wa Bwana. Daudi alitambua hii siri, alijua kwamba ushindi wangu siri yake haitokani na mali nilizonazo. Maana Daudi si kwamba alikuwa dhaifu kiuchumi, alikuwa ni mtu ambaye ni maarufu. Hata katika vita walilijua, akisikika mtu anayeitwa Daudi na majeshi yake yalikuwa imara. Kwa hiyo Daudi alikuwa ni mtu wa vita kisawasawa, lakini hakutegemea mali alizonazo, hakutegemea mifugo alionayo, hakutegemea majeshi alionayo, hakutegemea ile fahari alionayo, lakini alitegemea usalama wake kutoka katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alijua siri ya mafanikio, siri ya hatua zangu, siri ya ushindi wangu ni kukaa katika uwepo wa Bwana. Hata leo ninakuambia siri ya kushinda kwako vita ulionayo ni kukaa katika uwepo wa Bwana, ni kuzingirwa na uwepo wa Bwana, ni nguvu za Mungu kuyafunika maisha yako. Si tu unapokuwa kanisani, si tu unapokuja ibadani, bali nyumbani kwako, kazini kwako, ofisini kwako na mahali popote unapokuwa, kaa katika uwepo wa Bwana. Hisi uwepo wa Bwana, ona nguvu za Mungu zikiwa juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Ifike mahali kama wana wa Mungu ikifika mahali kama wana wa Mungu tuwe tunagundua mapema kwamba mbona nahisi kama niko peke yangu. Hivi kuna wakati imeshawahi kutokea kitu kama hicho kwako, kwamba unahisi kama uko peke yako? Hebu fikiri kitu kimoja kwa haraka haraka. Wale watu ambao walikuwa pale Edeni, Adamu na Hawa, hebu jaribu kufikiri kwa haraka haraka ile hali ya kuwa uchi ni